حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي والسلام إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hakika kusimama katika hadhara kubwa, hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia mbele ya mashekhe wakubwa kabisa. Na ukinitazama mimi umri wangu na mashekhe ni vitu viwili tofauti, unaweza ukasema ni baina al-mashriq wal maghrib au kama qaba qausaini au adna. Lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mimi kuweza kupata fursa hii kuweza kuzungumza nanyi ndugu zangu wa Tabora, lakini pia ni wanatariqa. Ndugu zanguni, kwanza kabisa masala yetu haya ya kitariqa ni masala ambayo makubwa na na vitu vikubwa sana. Kwa yule ambaye asiyekuwa na macho hawezi kuona, na kama hana macho si tumwache asione, kwa sababu hata nazi ina macho lakini hayaoni. Miongoni katika maneno aliyosema Sheikh Mbega, alikuwa anajaribu kuniumiza umiza, akanikumbusha ile kanuni wasema wataalamu, almashaka tajribu taysir, mashaka yanahitaji ufafanuzi.
صلوا على النبي.
Kwa nini ufafanuzi? Almafahamu yajibu an tusaha, kila mtu ana ufahamu, lakini ndani ya ufahamu inatakiwa ujuzwe ili uweze kujua. Ndugu zangu, nimepewa dakika 10, naomba katika wakati huo tupate kitu kinaitwa weledi bila shaka. Wataalamu wanasema walipokuwa wanamtazama al-Imamu Nawawi, Imamu Nawawi katika wale mabingwa wa kikweli kweli, ambaye mtu akisemekana ndani ya siku moja alikuwa akisoma kwa walimu 12. Al-Imamu Nawawi, huyu Imamu Nawawi iko nukta aliitengeneza katika mfumo uliokuwa mzuri sana, lakini akatumia kanuni ya sheria akasema, al-muthbitu muqaddamun ala an-nafi, kilichothibiti kwako usikikanushe, kwani wewe nao una yako, si mbona hatutaki kuyakanusha? Ikiwa letu sisi hamlitaki, mbona nyie mna yenu na si mbona hatuyakubali? Kila mtu acheze katika nafasi yake, nyie chezeni katika yenu na sisi tutacheza katika yetu. Kwa nini tunacheza katika yetu? Mtazame uzuri bwana mkubwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akimueleza Sayyidina Abdul Qadir, miongoni katika watu waliwaeleza uzuri Sayyidina Abdul Qadir, akieleza ushujaa, akieleza watu waliokuwa na nidhamu, lakini akieleza mtu aliyekuwa na adabu na elimu, lakini pia mtu aliyekuwa na uchamungu. Mtafute yule bwana mkubwa mwingine aliyokuwa pia akimueleza Ibrahimu al-Adhami, naye ni miongoni katika wanatasawufu wa kweli kweli, wana ikhlasi, wana uchamungu wa kweli katika mambo, hawana kupambanua pembeni wa mambo, wao ni wa kweli, nyoyo zao ni safi, hazina mafundofundo, hazina mashondeshonde. Na miongoni katika vitu hivyo, ndugu yangu, ukiwa nacho lazima utakuwa umefanikiwa. Sallu ala nabi. Siku ya leo miongoni katika siku ina nukta kubwa sana, na siku ya leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, kila aliyehudhuria katika majlisi hii kuanzia jana mpaka usiku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkidhie haja zake.
Amin.
Ndugu zangu, tupo katika sehemu kubwa sana, sehemu ambayo leo watu wamemtaja Allah, mvua ikanyesha.
صلوا على النبي.
Watu wamemtaja Mola wao, mvua ikanyesha. Kwa namna gani mvua inaweza kunyesha? Watu wanaitafuta mvua, wanaihangaikia mvua, lakini Mwenyezi Mungu alipotajwa mvua ikateremka. Sallu ala nabi. Mchukue kidogo miongoni katika watu ambao walisifika sana na kuyatengeneza mambo katika mfumo uliokuwa mzuri, lakini pia katika kutengeneza uzuri walimtazama yule ambaye aliyekuwa na sharafu, ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtazame Bilal ibn Rabah.
Ukimtazama uzuri Bilal ibn Rabah utamjua Bilali ni nani, lakini kamtazame katika Sahihi Bukhari, lakini pia katazame katika Sahihi Muslim. Hadithi ni sahihi, haina makona kona. Hadithi hii ni hadithi sahihi. Anasemaje Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ilivyokuwa ndefu kutokana na yale Bilali yaliyokuwa anayafanya, Mtume alijiwa na Jibril na kumwambia Jibril, huyu Bilali huyu nyayo zake zinasikika peponi. Sallu ala nabi. Nyayo za Bilali zinasikika peponi. Mtume akamuuliza, ya Bilali, bima sabaktani ila aljanna, ewe Bilali, kipi kilichokufanya wewe ukanitangulia mimi peponi? Akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ninapopatwa na haja nikienda msalani, basi nachukua udhu alafu naswali rakaa mbili. Mtume akamuuliza kwa haya, akaambia kwa haya tu. Mtume akamwambia, amenijia Jibril ananiambia nyayo zako ziko peponi. Huyu ni Sayyidina Bilal amefanya jambo hili. Lakini hebu nikurudishe sasa katika bwana mkubwa miongoni katika mabwana wakubwa ambao watu wengi sana wakimtazama sana na kumtazama kwa nukta kubwa sana na akiyasahihisha mambo mengi sana, si mwingine isipokuwa katazame katika fatawa za bwana mkubwa huyu miongoni katika mabwana wakubwa hao. Ukimtazama vizuri ndani ya nukta hiyo alipokuwa anaeleza kipande cha tawassul, kutawassal, akieleza kutawassal na rajulin salih, mtu ambaye ametenda matendo mazuri, mtu ametenda matendo mema, mtu tu. Lakini pia alisema majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hebu jiulizeni, nani katika ulimwengu ana thamani zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini sisi ndio tumekusanyika, tumekaa tukimwadhimisha, tukimtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimalize maneno yangu kwa kusema maneno ambayo kila mmoja aliyehudhuria katika hadhara hii ndiyo nukta ambayo nilikuwa naitaka. Elimu na adabu ndiyo vitu muhimu katika maisha. Elimu na adabu ndiyo vitu muhimu sana katika maisha, na ndiyo kufanikiwa. Watu wa tariqa tumefanikiwa kwa kuwa na elimu, lakini pia kuwa na adabu. Ukitazama uzuri, ndugu zanguni, mashehe wengi wa kitariqa ndio walikuwa wanaochuoni wa kihasa, sio mwanachuoni wa kumtazama tu amesoma miaka 3, hapana, amesoma miaka 5, hakuna. Shekhe wa kweli kweli wa kitariqa akisimama ana adabu na anaonekana na elimu yake ina silsila, ametoka kwa nani, akasoma kwa nani, akaenda kwa nani. Chukua ushahidi huu miongoni katika ushahidi. Asema mtu mmoja, laisa alyatimu alladhi qad mata walidu bal alyatimu yatimu alilmi wal adab. Ahmad Shauki akapita yeye akasema, mal yatimu alladhi qad mata walidai innama alyatimu yatimu alilmi wal adab. Wataalamu wanajua, tukae uzuri. Mara ya kwanza amesema laisa alyatimu alladhi qad mata walidu, laisa kwa maana ya ma, kwa maana watu wa balagha wanaifanya hiyo kuwa ma katika mlango wa kasri, na ba ingio bali iliyoingia hapo ni atfu bayani kama ilivyokuwa laki. Kwa nini amesema hivi? Anasema laisa alyatimu alladhi qad mata walidu, yupi yule ambaye anamstaajabia? Yupi yule yatima ambaye aliyofiliwa na wazazi wawili? Akasema bali yatimu yatimu alilmi wal adab, bali yatima ni yule ambaye asiyokuwa na elimu na adabu. Ukiwa yatima, maana yake wewe leo hii una elimu wala una adabu. Sisi si mayatima, watu wa tarika sisi si mayatima, bali wao ndio mayatima. Ahmad Shauki akasema laisa alyatimu alladhi qad mata walidayhi innama alyatimu yatimu alilmi wal adab. Yeye akatia innama, akaileta moja kwa moja kasr, kwa maana kafatan wa makfufa, hakika si vinginevyo asiyekuwa na elimu ni yule ambaye ana elimu wala ana adabu, huyo ndio yatima. Leo hii unaziona kelele zote za watu wote hao ni kelele ambazo za watu kukosa adabu, lakini pia kukosa elimu. Chukua mfano huu ili upate kuondoka nao. Wakati ukiwatazama watu wao wa kitariqa, yanapokuwa mashindano, watu wanashindana kumtaja Allah, watu Kila mmoja Watumbatu wanapita mapito yao, Wanakadiria kutoka Temeke wanapita mapito yao, lakini watu wanashindana, kila mmoja unamkuta mtu anakipiga kifua, anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna yake. Lakini hebu tujiulize, si tuko Dar es Salaam, kule kuna uwanja wa Taifa, kuna watu kwenye ile Simba na Yanga nao pia wanatoana maneno yao. Hivi wale na sisi tutakuwa sawa? Sisi na wale tutakuwa sawa? Anayesema hivyo maana yake akili yake ndogo, lakini pia hata elimu yake ndogo. Akae uzuri watu wapate kumwelekeza mambo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika njia ya haki. Lakini pia niwashukuru kwa kuweza kunipa fursa hii kwa umri wangu mdogo kuweza kushiriki katika hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kubwa, msiache kuniombea Mungu, lakini pia tusiache kuombea Mungu hawa ambao waliofanikisha jambo hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipe, na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa al-balaghu mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Shekhe, wewe ni fundi na umetumia muda mchache, lakini tumekuelewa sana na hadhara imekuelewa sana. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kheri inshallah. Naomba nimwambie mkuu wa itifaki kwamba Sheikh Hassan Kabeke ni mlevi sana wa mambo ya dhikri, mlevi kweli kweli tena, na ndio mgeni wetu rasmi ambaye yuko hapa. Sasa anapokuwa mgeni rasmi, basi kuna baadhi ya mambo yanaanguka kidogo, ili atoke kwenye hadhara hii na yeye kafurahisha moyo wake. Ni mlevi wa dhikri na anapenda sana dhikri na ni mwanatarika pia, na leo mtaisikia tarika yake hapa. Kwa hiyo niombe mkuu wa itifaki, niombe kwa dakika chache tatu tu ambazo hazizidi, niwarudishie ndugu zetu watu wakichanganyika na watu wa Temeke. Hawa ni baba mmoja mama mmoja, wewe mwenyewe watajipanga nini wakifanye katika hadhara hii, ili hata wale ambao hawakuwepo mchana pengine wajue nini kilifanyika mchana, lakini pia tumfurahishe na mgeni wetu rasmi na tumridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Naomba kwa haraka haraka sana, dakika tatu. Naam,
Naam, sawa.
naona ladha hizo. Anasema tano, basi ziwe tano za ukweli, kwa sababu kuna mambo kule muhimu mbele, ndio maana tunakatakata baadhi ya mambo.